Masatu kwema?
Namshukuru Mwenyezi Mungu ametujalia afya njema, tupo kwenye maeneo yetu ya kujidai kawakawa, lakini kuna mambo mawili matatu ya kuweza kuzungumza. Kwanza ni mshukuru Rais wa Serikali ya Mapinduzi Zanzibar Hussein Hassan Mwinyi, kipenzi cha Watanzania na kipenzi cha Wazanzibari, kwa mtazamo wake na maono yake, kwa kile anachotaka kutufanyia wana Simba, sisi tuko tayari kukipokea kwa sababu tuna viongozi bora kabisa na mawazo yake wala hajapoteza. Nimshukuru kwamba akifanya anachotaka kutufanyia ni sehemu sahihi anataka kufanya rais wa Zanzibar ndani ya Simba Sports Club.
Pengine watu wengine labda hawafahamu, je, rais wa Zanzibar anataka kufanya nini kwa ajili ya wana Simba?
Wana Simba jana amewapokea kawaita kwenye ikulu ya Zanzibar, akieleza yake aliyokuwa nayo moyoni kwamba hakika nyinyi ndio role model wa mpira Tanzania, mmefanya mengi, mmedumu kwenye mashindano makubwa ya barani Afrika, mmesababisha kuwa na timu nne. Lazima niwakatie eneo muweze kuwekeza ndani ya Zanzibar. Vijana wadogo wapo ndani ya Zanzibar wenye vipaji. Hajapotea. Rais yuko sahihi kwa maono kama sisi tunavyoiona Simba tunavyoiona. Kwa hiyo sisi tumshukuru sana, Mungu amjalie afya njema, kipenzi cha Wazanzibari na kipenzi cha Watanzania, na maarifa na maono ya kwa haya anataka kuyafanya kwetu.
Majira ya saa 2 usiku ni Simba dhidi ya Azam, Mzizima Dabi ndani ya ardhi ya Zanzibar. Unadhani mchezo utakuwa namna gani?
Na hili jana nilizungumza na waandishi wa habari wenzako kwamba Zanzibar ni wachanga katika masuala ya mpira. Kupeleka Zanzibar Simba ni nyumbani, na ndio maana hata jana wao Ikulu hawajasogea hata kidogo. Sasa jifanya nyumbani kule, lakini mwenye nyumbani kwake alikuwa Ikulu jana anagonga vitu na waheshimiwa wakiyajenga yanahusu. Wewe Azam utauliza swala la mpira ndani ya nchi hii una nini?
Kwa bado Azam inaisha magomeni.
Azam anakufa tu bana leo, wala hata mkati wa saa 2:30. Yaani Mungu atujalie afya njema tufike saa 2:30.
Azam mwanzo wa mchezo hawakuwa, mwanzoni mwa ligi hawakuwa na mchezo mzuri dhidi ya JKT wakasuluhu, lakini baada ya hapo michezo mingi iliyofuata magoli ya kutosha na ushindi mnono. Kwako bado haikutii hofu?
Azam timu ndogo kama timu zingine zilivyo. Kwanza amefanya dhuluma, alifungwa ndani ya Chamazi na Pamba. Hisani ya nani? Na marefu. Na mimi niseme kitu kimoja umenikumbusha. Namuomba ndugu yangu mtani wangu Karia, rais wa TFF na bodi ya ligi, hebu wajaribu kuangalia marefali. Wajaribu kuwakumbusha wao hawajaumbwa na Mungu, hawana hofu ya Mungu, waamuzi wa Tanzania hata kidogo. Jana wamerudia tukio lingine baya kabisa ndani ya Mbeya.
Tukio baya ndani ya Mbeya. Lipi hilo?
Godi jana kuna mtu mmoja anaitwa Mackenzie kapiga kichwa, kimekuja ngome imezama ndani, imemzunguka golikipa Diarra, imekwenda kugusa mambo juu, imetoka anasema sio goli ile. Jamani, mbona hii VAR ya Azam inafanya kazi gani? TFF wametuambia kuna VAR, mbona hawataki kutazama tukio? Jana ilikuwa suluhu.
Sema satu suluhu.
Jamani, jana mkuangalia mpira? Tena ngoma nisha Mungu anaona waamuzi wa Tanzania.
Mungu.
Anawaona waamuzi wa Tanzania. Hii dhuluma inawapeleka motoni. Hawatendei haki vilabu vidogo. Pamba kazulumiwa Chamazi, jana KenGold kazulumiwa nyumbani kwake jana.
Watu wanasema ilikula mwamba afu ikatembea kwenye chai.
Ikaingia ndani, ikamzunguka goli. Wewe golikipa kwenye chaki. Wewe ngome kuzunguka nyuma izunguka mpaka ikaguse nyasi irudi kule useme kwamba sio goli. Au kwa sababu umerudi uwanjani. Tunachoangalia mpira goli ni kuvuka ule mstari. Yaani shati ya goli, yani mpira ukivuka mstari, haijalishi ni Madrid, ni Manchester, ni Liverpool, ni Arsenal, PSG, Inter Milan. Hilo ni goli.
Wachambuzi wanasema kwa namna kichwa kilivyopigwa, kama lingekuwa goli basi ule mpira usingepaswa kurudi tena ndani ya uwanja.
Ndio tunavyozungumza kwa sababu waandishi wa habari Tanzania hatuna. Sisi wachambuzi hatuna, sisi tuna mashabiki wa mpira. Lakini tukimpata mchambuzi kama Saleh Jembe ndio anaweza katueleza ukweli. Sababu mtu ambaye namuona sasa hivi mkweli kabisa katika masuala ya mpira ni Saleh Jembe. Lakini ile ni goli. Brother, liwe goli. Ni mpira kuvuka mstari, hakuna formula nyingine yoyote duniani. Ni mstari kuvuka ule mpira kuvuka ule mstari tu. Hilo ni goli ndani ya milingoti mitatu. Sasa mpira umevuka, kuna ngoma inapigwa inarudi na kugonga ndani. Inarudi.
Leo ndugu zetu wa Yanga wana goli wanadai leo mpaka leo kwa Mamelodi Sundowns kwamba wamedhulumiwa goli. Je, na hili nao watu wafanyeje? Au ni wao tu ndio wenyewe wanajua kwamba magoli yanakuwa kwa upande wao?
Hao ndo mkuki kwa nguruwe, kwa binadamu mchungu.
Kwa binadamu mchungu. Lakini ukweli tuseme tu kwamba leo kuna starehe sana. Mungu atujalie tu tulipie vingamuzi, tukae kwenye TV. Wenye uwezo wa kwenda bado nafasi upo. Kwenda Zanzibar ni rahisi tu.
Kwenye ile match day ambayo inafanyika kwa siku zote za karibuni, kila klabu kutembelewa na waandishi wa habari, wachezaji wa Azam walisema kuwa Simba kuna wakati huwa anakamia mechi za Azam.
Sasa ukiwa na akili timamu unatakiwa ucheke kwanza uangalie. Hivi kati ya Azam na Simba anatakiwa mkamia mwenzake nani?
Ni sasa wao wanasema nyinyi ndio mnakamia mechi zenu.
Azam. Tumkamia, yani Simba kamkamia Azam. Ambao mnatukosea adabu sasa.
Kwa sasa kama mtu anakosa adabu, kipi kinatakiwa kufanyika?
Leo ataona mtoto mkaidi adhabu yake ni kali.
Mtoto mkaidi?
Adhabu yake ni kali. Sasa leo maneno yake yale atajua yako sahihi au yako sahihi.
Au ndo ataenda kutoa majibu kwa nini waliwazuia nyie kwenda championship, kwenda Champions League?
Sisi kutuzuia.
Maana wanasema wao ndo sababu ya nyie kwenda kucheza shirikisho.
Huo ni mtazamo mdogo kwa sababu kwanza moja ya nafasi nne aliyesababisha ziwepo Tanzania timu nne kushiriki ni Simba. Kwa hiyo huo wigo wote amejitengenezea ni Simba yeye mwenyewe. Yeye Simba hajapangiwa na mtu isipokuwa wao ndio wanawapangia wao wote. Kwa sababu aliyesababisha Tanzania tuzoke timu nne ni Simba. Sasa mimi nikienda shirikisho bado niko kwenye haki yangu, nafasi yangu ambayo nimeitafuta mwenyewe kwa miguu yangu. Sasa yeye waeleze wao, yeye kaleta kipi ndani ya ardhi yetu hii nani Azam? Mpaka sema neno hayo. Kwa sababu nafasi zote ya kwanza, ya pili, ya tatu, ya nne zote za Simba kazitengeneza mwenyewe. Au uongo? Eh? Semeni kwamba uongo Simba nyinyi mnajinasibu tu, ama maneno ya uongo semeni. Ni uhalisia. Basi kwa hiyo bana, kikubwa tu kwamba Simba ndio role model mpira wa Tanzania na leo ana mechi na watu wote walikuwa wanategemea jana mwenzetu angeshinda hata goli 30 20, lakini kapata upinzani mzuri pamoja na watoto wamedhulumiwa, lakini ligi ya Tanzania inavutia, lakini tatizo limebaki kwa marefali. Marefali, bodi ya ligi inatakiwa iwe na maamuzi makali na adhabu kali, yani kuwafuta kabisa kwamba refali anayebainika kuchezesha vibaya wamuondoe kabisa.
Kwa siku za karibuni kumekuwa na mjadala kati ya Musa Kamara Spiderman na Djigui Diarra Screen Protector. Kwako wewe tunaomba tupate maoni yako.
Kwanza moja, mnatakiwa waandishi wa habari mwe wa kweli. Hivi leo wewe nikikufananisha na Charles Hilary, uweze kuona wewe kama tayari una chati,
Kabisa.
kwa sababu umri wako ni mdogo. Charles Hilary ana umri mkubwa, ameshakuwa mzoefu. Leo ukizungumzia, ukimlinganisha Diarra na Musa Kamara Spider, tayari jibu lishalipata kwamba Spider ni bora zaidi kwa Kamara, kwa sababu huyu mtu ana mwezi mmoja ndani ya ardhi ya Tanzania, alafu unaanza kumfananisha na mtu ambaye ana miaka miwili. Uweze kuona kwamba tayari huyu kashakuwa bora. Ile goalkeeper achana nayo, sikia tu hizi habari hizi. Na Simba wana dhambi kwa Mungu.
Simba?
Simba wana dhambi kwa Mungu na Mungu anawaona Simba.
Kwa nini?
Yule mchezaji sio kuleta kwenye ligi hii. Yule anastahili kwenda akasimame ligi zote ya Barcelona, akasimame Real Madrid, akasimame Juve, akasimame Inter Milan. Unaangalia hivi save za kawaida unaziona wapi zaidi ya kuona kwenye ligi za Ulaya save zinazofanyika taifa kwa yule mwanaume?
Ila ni mapema sana kusema kucheza FC Barcelona.
Shida mpira unakuwa hadharani kama unavyonioji hivi, mpira unaonekana. Kwenye maisha niseme labda akakosa bahati yule golikipa, labda bahati amekosa. Lakini pamoja si haba kaja kwenye klabu kubwa barani Afrika, timu ya sita kwa bora barani Afrika, timu ambayo inatetea mataji, ni timu inayofahamika. Sio, unaelewa? Lakini yule ni bonge la golikipa, sijui kama tutakuwa naye. Kwa skills zilizokuwa nazo anazozidi kuzionyesha, sijui. Najua sasa hivi wachezaji wote wa Simba sisi tunakaa na ugonjwa wa moyo, wote wana Simba wote, kwamba mchezaji gani tutaweza kukaa naye? Kwa sababu yote ni lulu, yote ni lulu ile. Tuna mashaka makubwa sana, huenda mwakani yule tajiri tena kaingia benki kufungua godown lake kuanza kuongeza hela wabaki. Kwa sababu ni kazi kubwa. Hebu niambie wewe kwamba mchezaji gani umeona na kiwango Simba alisajiliwa?
Kila mmoja ameonyesha uwezo.
Sasa ndo kilabu iliyo bora. Kwa hiyo unapomfananisha Kamara na golikipa mwingine, mchezaji yoyote anatendea dhambi wana Simba. Wachezaji wa Simba wako pekee kwenye wigo waliojitengenezea, huwezi kuwafananisha na wachezaji wengine. Kwanza moja, wana umri mdogo, pili wana muda mfupi ndani ya ardhi ya Tanzania.
Wakati tetesi, wakati wa usajili, Elia Mpanzu ilikuwa ni mmoja kati ya wachezaji ambao haipiti dakika tukipiga story lazima utamtaja. Kwenye mechi dhidi ya Ahli Tripoli ya Libya akaonekana ndani ya uzi wa Simba. Hii ni kumaanisha nini?
Ile ni mali yetu na tuliwaeleza kuanzia mapema. Yeye aliweka mambo mawili kwamba naenda zangu Genki kufanya majaribio Belgium, nikifaulu basi wana Simba mtanisamehe, lakini kama nitafeli sichezi klabu yoyote ndani ya Afrika hii zaidi ya Simba Sports Club. Sisi tulikuwa naye pale. Alafu mgongoni kaandika maneno mazuri sana, wana Simba mnasemaje? Niingie? Tukamwambia subiri, wakati wako utafika baba. Sisi tuko vizuri.
Kweli?
Sana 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 sana.
Kwa hiyo mtani bila Mpanzu anakufa mapema sana.
Sasa unazungumzia mbona unaongeza silaha nyingi za atomiki, za kemikali? Wewe muingizie silaha za kemikali? Brother, tumefungwa sisi kwa Yanga na bado wanapiga kelele na jinasi kwa jinsi tunajua kwa nini walitufunga. Sisi tunajua kwa nini wali. Baada ya kuona sababu hizo, uongozi wa klabu ya Simba ulikaa chini ukatatua tatizo hilo, limeisha. Hayo maneno tusubiri tena. Tena Mwenyezi Mungu alivyokuwa Bwana anajaribu kutujalia afya njema, siku zinakatika. Mwisho itafika tarehe 16 mwezi wa 10, tutathibitisha hayo kwamba tukoje.
La mwisho la kumalizia, Ateba ni mmoja kati ya washambuliaji ambao wewe mwenyewe ulikuwa unawakubali kabla tu hajaja katika ardhi ya Tanzania, na alipokuja baadhi ya wachambuzi wakabeza kuwa ni mshambuliaji ambaye ana goli moja lakini assist 8, ukasema tumpe muda. Vipi, imetosha kusema
Ameshajipambanua, ameshajidhihirisha kama ni striker bora. Tena lile ni gaidi. Lile ni gaidi na roho mbaya. Ukisikia striker gaidi roho mbaya ni yule bwana mdogo. Sema umri wake mdogo sana, lakini mambo anaonyesha ni makubwa mno. Brother, baada ya game kuisha, tulikaa sana sisi pale Benjamin William Mkapa. Yule namba 9 alivaa jezi namba 9, kile kibonge cha mtu, na Mabululu waliongea na wachezaji wawili ambao ndio liona ndio ilikuwa ndo tatizo kubwa kwao. Kwanza walienda kuongea Jean Charles Ahoua, wakaenda kwa Ateba wakateta sana kama dakika kadhaa hivi. Sisi watu tuliosoma Cuba wenye D3 tunajua kwamba shughuli ilikuwa kwa wale watu, kwa sababu wanajaribu kuvua jezi, wanaambia jamani, sikilizeni, ile haina hata shida. Sio, unaelewa? Kwa hiyo tuna wachezaji bora, tumebahatika kuwa nao mwaka huu, na tunaombea kwa Mwenyezi Mungu uwezo wao uendelee kuwa juu zaidi na ndoto zetu zitimie. Lakini kikubwa, Shomari Kapombe yeye huyu amepeleka malalamiko. Mabululu alienda kumwambia Shomari Kapombe amuombee msamaha kwa mashabiki na wapenzi wa Simba na viongozi wa Simba pia, kwamba amewakosea kukataa kuja kucheza kwenye klabu kubwa barani Afrika. Ndio hicho kwenda kumwambia Shomari Kapombe.
Mzee Masatu?
Mimi nilikuwa na Shomari Kapombe, nilikuwa naongea naye, akasema, nilimuuliza nini shida yako bwana? Akasema mimi nifikiri jamaa anakuja kunipiga, lakini ikabidi nisimame. Lakini alioeleza ni haya: naomba msamaha kwa mashabiki wa Simba, kwa uongozi wa klabu ya Simba, nimewakosea adabu, nimeshindwa kuja kucheza kwenye klabu kubwa yenye mashabiki bora, niombee msamaha, lakini ukinihitaji mimi niko tayari.
Na vipi nyinyi mnamhitaji Mabululu?
Sasa sheria zimeshakataa kama tunamhitaji, kashacheza mashindano ya shirikisho, watu ukimchukua atakaa mpaka mwakani. Kwa hiyo Shomari Kapombe alipomwambia ulikosea, sababu babu Bongo wote kufanya research kuona. Unanielewa? Sasa wewe utaonekana mwakani. Tena Shomari alimwambia samahani, sasa tutaonana tena mwakani. Weka jificha huko Libya huko, huna issue tena. Lakini amelia sana, namwambia bwana niombee. Na tajiri akataka afungue pocha, amchukua akamwambia huyu tukimleta atakaa atakula hela bure. Hawezi kutumika Simba tena, kacheza mashindano. Unaelewa? Kwa hiyo Simba ni timu kubwa.
Inazidi kupendwa na ndio timu inayopendwa zaidi barani Afrika na ndio timu kubwa inazidi kujaza mashabiki. Leo angalia Zanzibar pale.
Leo full house leo.
Angalia Zanzibar pale leo. Tayari watu wanazuiliwa na tayari askari wanalinda uwanja watu wasiingie. Watu wengine wanalazimishwa kuingia sasa hivi wakati mechi saa 2 usiku.
La mwisho la kumalizia, siku ya kwanza ambayo Abdulrazak Hamza alicheza, ulisema ni wakati wa Abdulrazak Hamza kuitwa kunako timu ya taifa. Mbona ilikuwa mapema ile kauli yako?
Sisi watu wa mpira tunajaribu kuangalia mambo mengi sana. Kwa sababu namfananisha na mchezaji mmoja alipita Tanzania anaitwa Mesod Mogela. Sijui hao vijana wadogo wadogo kama walisikia. Hamza na B3. Unapokuwa na B3 kama beki, unaweza kucheza timu yoyote duniani. Haya maneno nitazungumza mpaka nakufa. Hana papala, hana lafu, ana maamuzi sahihi kwenye eneo lake, anapokea maelekezo kutoka kwa golikipa wake, anaipanga safu ya ulinzi vizuri, anashirikiana na wenzake vizuri. Angalia mtu ana muda mfupi. Ukiangalia katika beki zetu hapa Tanzania katika nambari 4, mimi sioni mtu wa kufanana naye. Kwa sababu moja ni mtulivu sana. Hakimbii ovyo ovyo uwanjani. Ana maki nzuri. Sio, unaelewa? Sasa ukipata beki ya namna hiyo unamwachaje kumpeleka national team? Unamwachaje Yusuf Kagoma kumpeleka na national team? Hakuna nambari 6 ya wazao wa Tanzania nzima kama Yusuf Kagoma, hamna. Hakuna nambari 4 bora zaidi sasa hivi hapa kama Hamza. Brother, mtu ana siku 16 ndani ya ardhi ya Tanzania anacheza ligi kubwa, mechi kubwa na ana perform. Timu ya taifa ni mali ya Watanzania wote, sio mali ya mtu. Unaizoofisha timu ya taifa kwa akili yako mbovu kuchukia baadhi ya wachezaji, sio taifa hiyo. Lakini nachotaka kuambia wajaribu kuangalia sana Watanzania. Mimi ni washauri wa Tanzania wasiwachague wachezaji wa Simba wazao, lakini watazame uwezo wao ukoje. Brother, umeona kama shughuli iliyofanywa na Barua. Hiyo shughuli utafikiri leo na SMS yuko uwanjani kakasirika. Anawaambia watu wa Argentina tulieni, kuna kazi nafanya. Watu wamepiga kelele uwanja mzima. Tena huyu kakatukana ndugu yangu, anasema, anamwambia Barua. Kama alimuona nimuonyesha kidole akamwambia subiri. Brother, leo goli la kigaidi, goli kali. Wachezaji wa Simba wako bora, wako vizuri. Maneno sasa hivi unasikia mitaani kwamba Simba wachezi vizuri, nasikia. Simba na wachezaji wabaya, sikia. Sasa hivi wanachagua mchezaji mmoja mmoja, mbona fulani hakumpanga? Sasa hivi anakuambia mbona Mkwala wampangi? Wamegeuka kwa makocha tena sasa hivi. Kwa hiyo shughuli imeshakamilika, sisi tuko vizuri. Tumwombe Mwenyezi Mungu atujalie afya njema. Saa 2:30 tukute tuko hai, tuburudike.
Shukrani sana.
Nashukuru sana.